Niggas with money, they don't talk about it, they show it.
Guy,
Unasikia?
twende, twende.
Unafikiria we Nairobi girls, unafikiria you're the first guy we're
Ama mnataka nimlipie? Mnataka nimlipie?
Ona, siwezi show pesa, siwezi show pesa kwa vitu.
Mnataka nimlipie? Nilipie
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Colin. So Angels, as you can see, I have a crew of people hapa, and before we continue, ningependa kuwashukuru sana for 50K subscribers. Thank you so much. Let's go, let's keep growing and join the family. If you've not subscribed, please kindly do so. Sasa Light.
Poa sana.
Hi Salient.
Mi niko fiti, nashukuru.
Uko poa? Sasa Diana.
Hi.
Diana amekasirika. So Light, unaweza ukatuelezea hawa ni kina nani hapa leo?
Huu ni beshte yangu, alafu huu ni so-called boyfriend, hadi sijui nimuite aje. Tumedate for a while, like,
Salient, mmedate for how long?
Nashangaa akisema while, kile mi najua tumekuwa kwa pamoja kwa wiki 2 hivi. Kama sijakosea, wiki 2 peke yake.
Wiki 2. So like how did you guys meet?
We met at a park hivyo tu, and then he saw me and then he approached me, then tukaongea for a while and we started dating and yeah.
Oh, okay. So what is the issue today? Kwa nini umemleta kwa show hapa?
So mi hadi sijui nianzie wapi. You see, unaona venye chali yako anaweza kuinvite date. So you understand? So he called me out on a date the other day and then I brought my friend along, unaona, because tulikuwa tunaenda clubbing, tulikuwa tunaenda to clubbing. So I arrived before him na nikampiga and then he wasn't picking up for a while. And then after some time, sasa sisi tulikuwa tushaanza kunywa, una get, tuna order, we're having fun. Si tunajua my boyfriend is coming along, sorry. Tunajua my boyfriend is coming along, tukaanza kuorder food. And then tunampiga simu yake ikaanza kwa mteja. Sasa bill imefika about 30,000.
What? Diana, kwa nini uko umekasirika?
Sasa huyu ni boyfriend. Huyu ndo unasema my boyfriend. Honestly, Light, honestly. Me, I warned you about this guy. I warned you about this guy. Wewe kwanza, okay, honestly, huyu you can open your mouth.
Anafai kutulipa.
Si ndio, you can open your mouth. I used my money to pay for your so-called date with my friend.
Anafai kuturudishia hiyo pesa. Imagine we were stranded. Hadi I'm emotionally struck.
Sasa nini? Sasa nini? Can he just no give
Sasa niseme kitu basi.
Babu,
me my money kwanza.
Relax.
so they want their money.
Wanataka nimeletwa hapa nifanye nini mimi? Nimeletwa hapa nifanye nini?
Like, yeah.
Justify yourself na utupatie pesa zetu.
Date ilikuwa ya nani?
Si ilikuwa yangu na yako.
Alafu nani akaspend?
Si it was us, but you were coming. Si ulikuwa umetu invite date Sally surely.
Nani ali order? Nani ali order? Nilisema is there a point where I called you and told you that unaweza spend as much as 30,000?
Si you were to come, si ndio?
Hey, wewe ulikuwa unaenda date uoshe vyombo ama ukwe una intern wa waitress. Aren't you ashamed of yourself? Honestly, wewe, mi by the way, mi usinibebe hivyo.
Me, honestly, Angel, before we get all dramatic, because between me and her, she's more dramatic than me.
I've seen.
But we si unaona point, anafai kutulipa.
Ni venye hapa kuna watu, wewe ningekutandika.
So wait, so sasa juu umesema ilikuwa almost 30K, mlicost share ama what happened?
Yeah. We got shut. Like, we both looked like for people. Not, it was kind of embarrassing. Imagine we are all dressed out. I'm looking good for my boyfriend. Alafu,
Ukimwita boyfriend again, my friend kiatu toka.
okay, sawa, fine, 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 fine.
The point here is, si mlilipa bill. Mi sioni tatizo.
Yeah, but hiyo pesa we copied people.
Mlilipa bill, mlimaliza.
We borrowed money to get ourselves out of that.
Unaona? So how does that concern me?
See, you should have
How does it concern me?
Ati how
Si watu come, sikubali, si ulikuwa ukuje.
We tumejuana, acha nikuulize swali. Tumejuana na wewe siku 14, acha tuseme wiki 2, siku 14 peke yake. Nimekuita date. Umetoa wapi guts ya kuweza kuamua tu mara moja mimi naweza lipa bili ya 30,000? Unaenda una order.
No.
na amekuja na beshte yake.
Unaona? Na amekuja na rafiki yake, mimi nilikuwa nimemuita yeye date peke yake. Unaona? Amekuja rafiki yake.
Basi mbona hukukuja? Basi hata kama nilikuwa nimekuja na beshte yangu, mbona ukikuja na ninge spend peke yangu hiyo 30K?
Hapo ndio tuna get to the bottom line of the story sasa. Haujui mbona si kuja. Na ukaenda kuanza kuorder, unaona?
Na he didn't even explain himself. Una get, hakuwa hadi explain himself.
Acha tuanze hapo. Nigga, no. Nigga, ulikuwa unazima simu hadi nachukua credit yangu mimi nakupigia. Unazima simu.
Hey, he stood us up for real.
Are you mad? Unataka unadhani alafu first of all, mi hata I wish he was dead.
He did.
Si yako hapa. Si yako hapa.
Afadhali ungekuwa accident at least tukupate hosi.
Eh, umekufa.
What the hell? Tuko hapa.
Ikwe reasonable.
Ni nini ingefanya? Si hata kama ungepata emergency, ungechukua tu simu, you wire the money to us or something. Ama because we hadn't started, tuko tumeanza kuorder.
Ama utuambie, an explanation is better.
It's just that we called him saa zenye tulifika tukamwambia yenyewe tumefika, and I don't know why he's making that excuse about mimi na alikuwa anajua niko. Una understand? And also my friends were to come over later, right?
Yeah, because I told him.
Lakini wewe because wewe unadhani anybody sijui unaweza wa treat aje, unasema ati sawa basi nakuja. Si sasa we started eating. By the way, we started eating and then we started drinking. Hata hatukukunywa pesa mingi. 30K ni pesa ya kushinda hapo ukituambia.
Surely, 30,000.
My friend.
Na ni venye we didn't have cash at that time.
Maybe if 30,000 is not that such a huge amount of money to you.
To a guy. To a guy, excuse.
To a guy.
No.
As a man, hadi hauna adabu ukijiita hivyo, hauna
Ati as a man.
Unajua huwezi kuja uanze kuniambia kwanza kuniwekea principles zako we mwenyewe kwa mtu umemjua kwa siku 14 peke yake, unakuja kwanza kuweka principles zake, unaona?
adabu, Saliat.
Labda kaa nina bibi huko nina majukumu mengine.
So why didn't you?
Utafanya nini?
Snake.
Jeez.
Kaa nina bibi.
Oh.
Snake. Wewe. Okay.
Imagine that's someone who's so relationship hata kama ilikuwa ya 2 weeks, it was nothing to you.
Jiseme, jiseme.
Ama what do you mean? Una bibi wapi? What do you mean, Saliat? What do you mean uko na bibi?
The point is unafaa kuwa unajua like usikue umesha make unatengeneza tu decisions zingine za haraka haraka kwa akili yako, unafanya vitu hivyo tu haraka.
Can you just speak your mind? Why didn't you come?
Sasa hapo you're not asking the real question.
Wow.
Yeah.
The fake ones we were asking, we were barking, right?
You're not, yeah.
No, listen, answer me my question, please.
I was held up at work. Yeah.
In the middle, at 12.
No.
At 12.
Acha kamalize.
You were held up at 12. Ulikuwa na huyo bibi. So you just admit I was nothing.
No. Sikuwa na bibi, to make things clear. I was at work. I was shooting in Machakos. I'm a photographer.
So ulimwambia mnaenda date na haukukuwa within the Nairobi?
Exactly, exactly, Angel, exactly.
Because you think we're uneducated. Actually, we do photography also, and we know for a shoot to commence, you have to book a location prior.
Yeah, you have to book it's scheduled.
You have to schedule everything with your subjects.
Well, we know these things that yeah. Kwani shooting unaitwa all of a sudden at
Ami, by those.
We've got different clients.
10?
The clients you meet are not the same clients I meet.
Why you lying? You're making up
You're
Niambie.
goddamn excuses.
No.
Imagine, imagine.
Okay, sawa basi.
Unaona ki make sense. Ana make sense.
So let me hata ni understand hii. So wewe ulimstanda, ukuenda kwa date na haukumwambia haukuji.
We nielewe. Yeah. The point is, nilikuwa tulie, tulie, tulia kwanza.
Yeah. Ah, no, answer the goddamn question. Tuseme yes ama no.
Hours, within minutes, alienda Machakos.
Ndio sikusema nakuja.
From 10.
We.
The point here is, this thing is getting interesting in a way that mimi nilipata kazi, nikajua nitawahi kazi, nikishamaliza nitarejea na tuendelee na date vizuri, unaona? Lakini sasa unajua
But huwezi explain surely, Saliat, honestly speaking.
Si ungemcall umwambie haukuji?
Ungeambia hata kama sijui simu, sijui hizo ma nonsense zote, ungeomba get
nipo unaona, nipo kazini nafanya shoot, the event is so intense, yani vitu vinasonga, unajua ile unafaa utake still photos and
guy makes sense.
Event.
everything.
Guys,
Ni event. No. Listen, I wasn't born yesterday. Ni event.
it will make sense.
Sindio? First of all, I thought it was a photo shoot or whatever.
Au make sense.
So you have to like schedule and everything. But unaniambia saizi ni event. Event ina taking months.
Na Diana, nikuulize kwa nini wewe uko so hurt about this situation?
Tulia nikwambie sasa.
Because it's my money, girl. It's my money.
But si ni you tu ndo mlidrink.
Hata kama iko. And ulikuwa nani nafanyia nini hiyo pesa? I paid for your goddamn date. Okay?
No, you didn't pay for my date.
Nigga. So, see, listen.
You didn't pay for my date.
If you're dating, I don't know if you're...
You paid your own bill.
Shut up, nigga.
No,
You paid for your
No, shut up.
don't talk about that.
By that, shut up.
own bill.
Shut up.
Ulilipa pesa yako wewe
Don't
Hey.
mwenyewe.
usiongelele hiyo.
Eh?
Usiongelele hiyo.
Can you please?
Relax. No,
Can
Ulilipa pesa yako.
relax.
you please?
Eh? Na pia msione pia nimetulia hivi sana. Msione nimetulia sana akaleta kichaa hapa hivi sawa.
Hebu nikuulize, because umesema mlidate for only 2 weeks.
Sawa? Eh.
We kwa nini mlipatana kwa parking lot venye amesema, right?
Yeah.
Ukamkatia ukachukua namba yake na ukataka kwenda na yeye date.
Yeah. Exactly.
But you didn't show up. Does that mean you don't want her in your life ama what's up?
Na wife wako. Wife yake.
No. Acha ajibu swali. Acha ajibu.
Answer the goddamn question.
Swali haikuwa imefikia huko pahali nianze kusema simtaki kwa maisha yangu, lakini vile amechukulia situation na reaction amekuja nayo ndo mi inanipea matatizo kiasi. Sina inapatia ile nafasi ya kufikiria mara mbili katika hii.
So I'm asking, my question is, I understand mbona nimejam Salat. Uh-uh. Mm-mm.
Najua mbona umekasirika.
And then mbona u man up for your mistakes?
Najua mbona umekasirika.
Mbona u man up for your mistakes?
Ni siku turn up for the date.
Eh, huku turn up. Na as my guy, unafai kunisaidia to recover the bill.
Na hizi story
Imagine na invite beshte yangu, eh, it's the least you can actually do.
yeah.
Imagine huyu mtu namtolea wapi thao 15 tu hivo.
No. Date ilikuwa yetu wawili. Ungekuwa umekuja peke yako unanidai 50,000, elfu mia sijui ngapi, mi ningetoa. Lakini mko wawili.
Lies. Sasa, hey, sasa you mean
Si hata angechukua simu. Si ungechukua simu.
Unaona?
no. I just got a point. Sasa unamaanisha just because ni mimi na beshte yangu, ningekuwa peke yangu ungetoa 50,000.
Yeah. Ningetoa.
But 30,000, hadi you should be glad she was there.
Si angechukua simu.
Juu it was in the middle of the night. I wasn't even safe. Una get?
Mimi ndio kitu inanisumbua. Mbona ukuchukua simu? Mbona ukuchukua simu?
So how did you guys
Simu yangu, if I'm correct, nilipata missed call mara mbili. Missed call zilikuwa mara mbili. The rest of the time yenye sikuwa napatikana, simu ilikuwa imezima. Simu yangu ilikuwa imezima.
So why was your phone off yet you were supposed to be on a date with your girl?
Yeah, exactly.
Sasa ndo nakwambia after nimeenda kushoot that event, ika take long kiasi, unaona? Ile ku take long, my charge ikaenda chini and all that, simu ikazima, ikakuwa niko Machakos, sijui nifanye nini, niko wapi. Ikabidi nimetafuta mahali mimi nitalala.
Ulienda Machakos lini?
Tulikuwa date lini?
Ah, mimi nakuuliza swali. No, I wanna catch you. Ulienda Machakos lini?
Sasa ndo nimekuuliza tulikuwa tuende date lini?
So ulienda date ukijua uko na ulienda Machakos ukijua uko na date na mimi. You are well aware.
Unajua
Before you climb a car, uingie gari, uende hadi Machakos, ufike Machakos simu izimie hapo, huwezi niambia unakuja.
yeah. The point is mi nimepata ile deal ya haraka. Sijui kuna nielewa vizuri, director wako atakuwa anaelewa.
But unafai kukuwa priority in your life, guy.
Kuna zile kuna si utulie. Tulia nikwambie. Tulia nikwambie.
Una mean nini?
Plus it's a new relationship, so you like if you want her then you have to like show up for the date.
Yeah, lazima uniambie, you know what, hello babe, naenda, you can cancel, take an Uber back home, sijui do what.
Mwenzangu, tuko tofauti, tuko tofauti. Unajua kuna point ampati hapa vizuri. Tuko tofauti, wanaume wako tofauti na binadamu pia wako tofauti. The way I react to when I see a deal ya pesa na vile wewe una react ukiona deal ya pesa ni tofauti sana. Mi
So sasa are you going to refund the 30K ama?
if she was alone, I would have refunded even with X.
No, nigga, let me make it easy for you, okay? You poor guy. Okay, let's do this.
Unamuita poor.
And by the way, no, let me clarify this.
No, let's do this.
I got money. Niko na pesa. Nashangaa kama ananiita pua niko hapa kuomba 15,000 peke yake.
But see, what's the deal with returning the money?
Sikuomba, sikuomba, sikuomba.
Yani, mi hadi siku understand, Salat. I'm not even getting you.
Listen, sikuomba do. Listen, I was even making you a deal, okay? Let's do this. Return her money, okay? Mine you can keep for farewell or whatever, retirement from this relationship. Take something. At least take something because you've already lost your dignity.
Basi si unirudishia yangu if that's what you're saying. Return mine. I give her that one mine. Mibaki ni mimi niko na deni and not my friend. How about that?
Hata afadhali yako yako na pesa yangu, as in ni sawa, mi hata I can spend on her anytime, right?
Hapana.
But wewe kijana, he,
That was so hurtful.
No, imagine
You not turning up, me being so embarrassed.
mpatie do yake.
In the middle of the night, I'm wearing a sexy dress for you. Baridi inanipiga. Ah,
Imagine hiki sasa.
Imagine wako too disrespectful.
no.
Mtu ananiita kijana.
Aka.
Ananiita kijana and you expect me to pay that money.
Okay. Si mimi, mlipe, mlipe. I'm done with this relationship.
Nyi mnaweza ona ona
This dramatic relationship of yours. This thing you call a relationship, into a relationship best. Eh?
cheki cheki ona angalia hapa.
This is the best you could do, right? Okay, fine.
Mnaweza chukua step yote mnataka, step yote mnataka, mnipeleke popote mnataka, lakini sitoi hela mimi.
Eh.
Unaona haka na pesa.
Ana do tu, mwache. Ana do uniga.
So Ebu let me ask you something light before hata uende.
So, are you going to break up with him or what's going to happen?
Yeah, because I honestly, I did leave alone the money, which of course is a priority. Ndio imetufikisha hapa. Unaona hadi venye navuruta hii relationship.
Unamuexplainia nini huyu?
Unaona
Eh?
Unamuexplainia nini huyu?
Juu siwezi anymore.
nini? Just to clarify something. Mi niko na pesa, niko na pesa. Umenipata wapi?
Let me tell you no, let me tell you something.
Umenipata wapi? Pale parking gari, umeona gari gani pale?
Niggas with money, they don't talk about it. They show it. Unasikia?
Twende.
Unafikiria we're Nairobi guys.
Mnataka nimlipie?
Unafikiria you're the first guy we're
Mnataka nimlipie?
Unaona?
seeing.
Siwezi show pesa, siwezi show pesa kwa vitu hazina maana hizi.
You think you're the first guy we're seeing?
Unaona? Pesa sio ya kuharibu.
You're not.
Unajua pesa sio ya kuharibu, pesa sio ya kuharibu.
Ati pesa si if a guy has money, yeah, if a guy has money, si hata nini ata spend. Have you ever seen a nigga with money? Maybe hadi hiyo gari umeloan na sijui, by the way.
Guy has money, guy has
Hebu pita hivi.
Guy has money with 200 denims from town.
money na spend.
Pita.
Nonsense.
Hapa.
No, hizi zangu.
Hebu angalieni hadi venye amevaa, nonsense. What I'm wearing right now, you can pay for your rent.
We.
Mi silipi hela. Mi niko sawa. Sikuenda kwa hiyo date.
Do you think hii relationship ingework na huyo beshte yake akimhype hivyo?
Au sio binadamu. Au sio binadamu. Unajua kwa maisha kuna wakati una take time kuweza kusoma mtu and we read people using different situations in life. So hiyo ilikuwa tu funzo tosha kwangu kuona the kind of person nilikuwa naenda kuingia naye kwa relationship. So ndo hivyo tu.
Hebu Angels, mniambie what you think of that, because clearly it's been a mess hapa na hata washatoka on set. So that's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.